Mwili, anaua roho. Siwezi kumwogopa mwanadamu mwenye mavi tumboni kama mimi. Never ever. Amaka watu, huyu mtu anakuja kuja hapa eti, alafu kwa nini polisi leo hamjaja? Mnanitia hasira. Siwezi kuwapa watu wengine kipaumbele nikaacha kwanza nyumbani. Biblia inasema asiyewapenda wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo leo nimekuja ili mpemule indinumulaha niela kuti mpemule. Nataka niwakumbushe kitu kimoja, pengine wengine ni wageni ama wengine mmehamia. Miaka 10 iliyopita hapa Mlowo mlikuwa na mgombea wenyekiti wa kijiji akakatwa, akasema ni raia wa Kenya. Uongo sio? Alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa anaitwa Nyamongo. Watu wa Mlowo mkaandamana, mkaingia barabarani. Diwani wa hii kata wakati huo alikuwa anaitwa Mzee Mwang'amba, akanifuata Vwawa akasema huko Mlowo kumechafuka, tufanye nini ili aweze kurudi? Mimi na Mwang'amba na Mzee Kilindu tukamfuata OCD pale Vwawa. Kuna OCD alikuwa mjinga sana. Tunafika pale ili tuweze kutatua tatizo, anaanza kutulalamikia, nyie mmepeleka watu barabarani, mmefanya nini? Nikamwambia Mzee Kilindu tuondoke, hatuwezi kuongea na huyu mtu mjinga kabisa. Tukaenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi akakataa kutusikiliza. Nikamwambia sasa wewe utujui, pe kutuma nyekuti zumbu tanga mwele lichai wewe utujui. Nikamwambia Mzee Mwang'amba twende. Mzee Mwang'amba alikuwa anaitwa nani yule? Nyamongo, twende. Tukaenda mpaka Mbeya, nikatafuta wakili anaitwa Boniface Mwabukusi. Nikamwambia tupeleke kesi kwa hati ya dharura haraka sana, huyu mkurugenzi tumuonyeshe adabu. Kesi ilifunguliwa ndani ya masaa 24, tukapiga stopu, uchaguzi ngazi ya kijiji hautafanyika Mlowo mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa. Mlete ushahidi. Mkurugenzi alivyopata notice alichanganyikiwa, akasema haiwezekani, uchaguzi utafanyika. Nikamwambia twende ukafanya uchaguzi kama utarudi kwenye jeneza kwenu. Na vitongoji 7 wakapigwa 7 bila, si ndio? Sasa mnajua kwa nini Chadema alishinda? Chadema wakushinda kwa sababu ya rangi zao. Mlowo sio Mlowo, nchi nzima. Mimi nafanya mikutano karibia nchi nzima. Nchi hii kuna manyanyaso makubwa sana. Kulikuwa kuna michango mikubwa haina idadi. Kuna michango ilikuwa inaitwa ya sekondari, walikuwa wanachangisha 20,000, 50,000. Nawaambia nyie ambao mmezaliwa miaka 2000 pengine hamyajui haya. Nyie watoto mkawaulize mama zenu kwamba kwa nini walitaka Chadema ishinde. Mateso waliopitia ni makubwa. Watu walikuwa wanakimbia mji. Michango, ushaikuona wapi michango inachangishwa kwa rungu? Kwa sababu michango maana yake ni hiari. Migambo, wenye viti wa mitaa, vitongoji wanazunguka. Watu wanakimbilia Kamsamba, wengine Tunduma, alafu mgambo analishi mke wako huku, siku unarudi unakuta mtoto anafanana na mgambo. Pumbafu kabisa. Tukawaambia watu, chagueni Chadema, chagueni Chadema. Chadema ni marufuku kuchangisha michango inayoumiza wananchi. Kwanza michango gani tangu mmeanza kuchanga, mnachanga 20,000, 50,000, 10,000, mnasema mnajenga sekondari. Sekondari gani haishi? Ni mnara wa Babeli. Hasira za watu, manyanyaso ya watu waliokuwa wananyanyaswa ndio yaliyoifanya Chadema ishinde, sio Mlowo tu, maeneo mengi nchi nzima. Na ni kweli Chadema ilikuja kutoa majawabu, michango iliondolewa. Nadanganya? Wakati ule Mlowo ilikuwa inakusanya karibia milioni 400.
Na katika hizo milioni 400 asilimia 20, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni level ya kijiji, zilipaswa kurudi hapa. Wenye viti wa Chadema walisimamia vizuri, pesa zikarudi, wakawaambia wananchi msichange tena, huku kuna hela hizi zitajenga shule na madarasa na madawati, nyie kuleni bata tu. Hiyo ndio raha ya Chadema. Kwa hiyo tunaposema muikatae CCM, sio kwa sababu ya rangi yake, ni kwa sababu ya matendo yake. CCM ni majizi takataka. Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa, alishawahi kusema, ukiona kiongozi anaongeza ulinzi wa kumlinda, jua Watanzania mnaibiwa. Mwalimu Nyerere, ukiona kiongozi anaongeza ulinzi wa kujilinda, ujue mnaibiwa, rasilimali zenu zinaisha, pesa zenu zinaisha. Hayo ni maneno ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Baba wa watu amekaa madarakani miaka 20, amestaafu na Land Rover moja na 500,000 benki. Kutana na haya kina Bettina machizi haya takataka. Msafara wa Mwalimu Nyerere ulikuwa na gari tatu tu. Huo sio uongo, ni ukweli. Zungumzeni na watu waliofanya kazi na Nyerere. Pius Msekwa hata juzi wakati anahojiwa alisema msafara wa Mwalimu Nyerere ulikuwa na gari tatu tu. Sasa kutana na msafara huyu Bettina mwizi kabisa huyu. Magari zaidi ya 100 mpaka gari ya choo, yani choo anatembea nacho. Zote hizi ni kodi zetu. Watu hawana madarasa, watoto wetu wanakaa chini, maji ya kunywa ni tabu. Rais unatembea na msafara wa magari 100 na kitu, watu zaidi ya 1000, ufisadi mkubwa. Mimi napata hasira, napata hasira, napata hasira. Wamama wetu wanavyopata shida ya kutafuta maji, watoto wetu wanavyopata shida mashuleni, wanakaa chini.
Wanakaa chini kwenye vumbi.
Alafu tunakuja hapa amekaa majizi, na ndio maana tunaona analindwa sana, yanatuibia. Hapa mfano mmoja, hapa Mbozi tunao utajiri mwingi tu. Nawapa mmoja, Tunao makaa ya mawe Magamba hapo, si mnajua?
Hela nyingi.
Yale makaa ya mawe yako tani milioni 50. Tangu yameanza kuchimbwa mwaka 1932 mpaka sasa zimechimbwa tani 10,000 tu, yaani kidogo. Tani moja kwenye soko la dunia inauzwa dola 125, ambayo ukichenji tani moja sawa na 270,000. Tunayo tani milioni 50 ambazo tukiziuza zote, unajua tuna shilingi ngapi? Trilioni 15. Hakuna shule itakosa madawati, hakuna shule itakosa madarasa, hakuna barabara itakuwa ya vumbi, hakuna nyumba itakosa maji. Lakini kwa sababu yamekaa majizi, yanajali matumbo yao. Amaka abantu wamekuja kutufanya eti sisi ni wasindikizaji kwenye huu ulimwengu. Nani nakwambia?
Tumekuwa watumwa.
Ngoja niwaambie ndugu zangu, safari ya mapambano, safari yetu ya harakati, safari yetu ya kuwatetea watu, safari yetu ya kulipigania taifa ni ngumu kama ilivyokuwa safari ya wana wa Israeli. Na ndio maana mnaona wengi tulioanza nao, wengi hamuwaoni. Na mimi nimemwambia Mungu, hii karama sikujipa mwenyewe, ulinipa wewe. Nitakufa nikitetea watu. Na kiongozi yoyote bila kujali cheo chake, awe rais, awe waziri, akifanya makosa, akiwa jinsi, nitalisema na hamna cha kunifanya. Nasema namuogopa Mungu pekee. Namuogopa Mungu kwa sababu Mungu anaua mwili, anaua roho. Siwezi kumwogopa mwanadamu mwenye mavi tumboni kama mimi. Never ever. Amaka watu, huyu mtu anakuja kuja hapa eti, alafu kwa nini polisi leo hamjaja? Mnanitia hasira. Nitaka muwepo hapa niwaseme. Nyie ndio mmekuwa tatizo katika nchi hii. Nyie ndio mnasaidia watu kuiba kura. Alafu mwisho wa siku mkiwasaidia kuiba kura, mnanifuata, Mdude tusemee mishahara ni midogo. Pumbavu kabisa. Kaambiwa kusemea uli wasaidia kushinda. Leo nitamani wawepo hawa niwape vidongo vyao. Wananikera kweli. Ndugu zangu watu wa Mlowo, wakati Musa anatoka na wana wa Israeli Misri kwenda nao Kanani, walikuwa ni mamilioni. Lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hofu, wengi walifia jangwani. Waliofika Israeli, yani kile kizazi kilichozaliwa Misri kilichofika Israeli ni watu wawili tu. Anaitwa Joshua, anaitwa Kalebu. Wengine wote walifia jangwani, na wengine wote waliofika Israeli walikuwa ni vijana hao wa 2000 ndio waliofika Israeli. Kwa hiyo tulianza watu wengi sana, wengi watarudi nyuma, wengine wanakata tamaa, wengine wanasema mbona hata wananchi tunaowatetea bado wamelala usingizi. Mimi nimesema siachi, nitaendelea kutetea watu, nitaendelea kukemea maovu mpaka Yesu atakaporudi.
Wataelewa tu.
Alafu mwache kumlaumu Mungu. Umaskini wetu sisi ni wa kutengenezwa. Tumemkosea Mungu. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mkuu. Kwanza kumtupia lawama kwa ajili ya umaskini uliotengenezwa na CCM ni kumkosea, na muombe msamaha Mungu.
Wakapiga magoti.
Umaskini wetu ni wa kutengenezwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Kwa nini umaskini wetu ni wa kutengenezwa? Hebu leo fikiria bei ya mbolea ni shilingi ngapi? Mnanunua dapu shilingi ngapi sasa hivi? 86, si ndio?
Ndio. 76.
76 mpaka 86.
Ndio.
Wenzetu Malawi, mimi mwaka jana nililima kidogo mashamba huku chimbuya chimbuya ndani huku. Nimelazimika kwenda kununua mbolea Malawi, mifuko 4 ya dapu. Na nilibeba panga nikamwambia nimuone mbwa yote asema nimevusha. Pumbavu, umaskini. Malawi, dapu hiyo hiyo, mfuko huo huo unauzwa 25,000. Hapa mnatuuzia 100,000, 80,000. Alafu nivushe, unaniambia nivushe magendo. Nitakuvusha na wewe kichwa chako, pumbavu. Haya. Haya.
Waambie, waambie.
Unaangalia hiyo bei. Unalima kwa tabu. Shamba ni la kwako mwenyewe. Unapalilia kwa tabu, unavuna kwa tabu. Alafu muda wa kuuza ukifika, serikali inafunga mipaka. Wivu tu. Eti usiuze nje, kuna bei kubwa.
Hawana lolote, wivu tu.
Sasa nataka niwaambie, hapa nchi jirani Zambia kuna ukame. Wilaya 89 kati ya wilaya 120 hakuna mvua. Mvua haikunyesha, hawakuzalisha mahindi. Haya maserikali, hii serikali yetu iliyojaa machizi, watu wasiokuwa na huruma, wakafunga mipaka, alafu wao ndio wakaenda kuongea na Zambia, tuwauzie mahindi, mna shilingi ngapi? Kwenu nyie mnauza gunia shilingi ngapi? Gunia la mahindi shilingi ngapi?
56 kwa
40, 55 gunia la mahindi. Serikali inanunua, si ndio?
Ndio.
Nyie mnanunua kwa, nyie mnauza kwa wale madalali, madalali wanapeleka kule kwa serikali, si ndio? Alafu serikali inapeleka Zambia kule inauza gunia moja 130,000. Mmejaa serikali ya madalali, serikali ya machizi, wala halionei huruma wakulima.
Umeisha. Muda wao umeisha.
Mpaka sasa hivi hamjalipwa mahindi. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Serikali gani?
Ya vibaka.
Serikali ya kipumbavu, serikali sio kuwa na huruma.
Majambazi.
Serikali iliyojaa machizi.
Wamekopa mahindi yetu.
Wakulima wamelima kwa tabu, wakulima wamehangaika, wamekuja kuvuna, unakuja kukopa mahindi yao, alafu wewe unaenda kuuza Zambia, hela unaenda kununua magoli ya Simba na Yanga. Wananitia hasira, wananitia hasira watu. Unanunua magoli ya Simba na Yanga, unatoa fedha sijui kwa Taifa Stars. Mama yangu amekufa hospitalini kwa kukosa pesa ya operation ambayo ni 300,000. Hapa anakuja mtu hapa anasema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu. Mnanitia hasira, mnanitia hasira. Wakina mama, kujifungua ni shilingi ngapi? Kwa operation kujifungua ni shilingi ngapi? Mbovu nyie, mmegeuza afya yetu kuwa starehe. Mnakusanya fedha zetu ili mkahonge. CCM pumbavu nyie, hamna huruma, mlaaniwe maisha yenu yote. Matatizo yetu yamekuwa fursa kwenu, mnakula bila kunawa, hamuonei huruma wananchi. Alafu tukisema hapa wanasema Mdude anazungumza maneno makali. Pumbavu. Hata Yesu aliwaambia wale Masadukayo wakati wanamtonya, anaambia oya, kimbia hapa, nani amesha, Herode ameshajua huko hapa atakukamata. Yesu akashika maiki akaambia, kamwambieni huyo mbweha, niko hapa leo na kesho nikihubiri habari njema na kuponya wagonjwa.
Amina.
Sasa Yesu ndio role model wangu. Yaani mnatuibia alafu nataka tuwanyenyekee. Yaani nataka aitwe maheshimiwa, maheshimiwa, na matumbo yao utafikiri ananyea humo humo. Pumbavu. Munde shempemule. Unajua ma CCM ni kama konokono. Konokono anaweza kutengeneza njia wakati wa kwenda ambayo haimsaidii wakati wa kurudi. Sasa ukiyauliza kwa nini aliandikisha marehemu? Kuna marehemu atakuja kupiga kura? Kwa nini waliandikisha wanafunzi watoto wadogo? Kuna wanafunzi wanakuja kupiga kura? Haya ni makonokono. Konokono inatengeneza barabara wakati wa kwenda ambayo haisaidii wakati wa kurudi, inapita njia nyingine. Ndio haya majitu. Na mimi niwaambie marehemu wakapiga kura huko kwa kaburini walikojiandikisha. Na nyewe wanafunzi mkapiga kwa mwalimu aliyewapeleka mkaandikishe. Na nyie wananchi mnalo jukumu moja. Kuna watu wanasema siasa haiwahusu. Nyie kama siasa haikuhusu, funga kizazi, usizae uwalete watoto kwenye hizi tabu. Kama kuna mtu yuko hapa Mlowo anasema siasa haimuhusu, afunge kizazi. Acha kutesa viumbe vya Mungu, acha kuwaleta watoto kwenye tabu. Watoto wao wanasoma shule nzuri, watoto wetu wanasoma wapi? Alafu rais akija ili kutafuta nyomi, wanakusanya watoto wote wa shule zote hapa Mlowo, waje wajaze hapa, wapigwe na jua, hawapi hata maji. Nyie CCM, nyie Mungu awalaani kwa nyie. Ushawahi kuona wanakusanya kwenye shule private? Wapuuzi wakubwa hao. Wameharibu mfumo wetu wa elimu. Yaani kweli Mlowo ni ya shida ya maji, maji ya visima watoto wanadumbukia kila siku. Alafu hapo tunamtoa rungu, si tunamtoa nini? Alafu tumekaa na majitu yanaitwa si mabwana maji, mabwana watu wananitia hasira sana. Hivi nyie watu nyie, hivi fikirieni, nyie ndio mngekuwa Misri. Misri inaweza kuisha miaka 5 mvua haijawahi kunyesha. Hebu fikirieni watu wa Mlowo, nyie ndio mngekuwa Misri, mngekufaje nyie?
Tunapozungumza kwa hasira, tunataka kila mtu awajibike.
Awe na uchungu na chama.
Mvua ikinyesha Misri, watu wanatoka wanyeshewe, wanasema ni baraka. Miaka 5 inaisha. Sisi tunavyo Tanzania ni nchi ya sita duniani kuwa na vyanzo vingi vya maji, alafu ni nchi ya tatu duniani kuwa na shida ya maji. Tumejaza viongozi vilaza, yanajali tu matumbo yao. Yaani asilimia 80 ya makusanyo ya kodi mnayolipa yote yanaenda kuyahudumia jamaa matumbo yao, hawajali kabisa. Utasikia mle bungeni, Mheshimiwa Spika, wizara
Oe, nani huyo tena?
Ama abatu niambia, jamaa amekata umeme, yameona nondo zinawaingia, na aseme tu, lazima tuambie ukweli. Yametugeuza sisi wananchi kuwa mtaji wao, wametugeuza sisi kuwa wasindikizaji kwenye huu ulimwengu. Rasilimali zetu zimegeuka kuwa kichinjio cha kutuchinja wenyewe. Lazima tuseme ukweli. Fikiria nchi hii, bajeti ya kilimo huku tunakonunua mbolea ambako wameweka kodi kubwa kubwa, yaani nusu ya ile bei ya mbolea ni kodi. Mnalijua hilo?
Hapana.
Yaani 86,000 ukinunua, 80,000 ukinunua mfuko wa dabu, 40 pekee ni kodi. Yaani kuna kodi nyingi humo. Si mnaelewa? Kwa hiyo ukinunua mfuko 10 maana yake umelipa kodi 400,000. Alafu hiyo 400,000 wewe kule nyumbani unakula ugali na maharage. Alafu nasema siasa hainihusu wewe.
Itakuhusu tu.
Hii 400,000 imechukuliwa kwako, imeenda kusomesha mtoto inaitwa Abduli huko. Wewe mtoto wako anasoma huko sijui Kanani, Bondeni, sijui wapi. Alafu anaambia mpeleke vidumu, si ndio? Mnachangishwa fedha sijui mahindi sijui vitu gani. Mambo ya kijinga. Mlo, halmashauri ya mji wa Mlowo nimeambiwa hapa inaingiza 1 bilioni, bilioni 1. Kwa mujibu wa sheria mlipaswa kubaki na asilimia 40. Hizo asilimia 40 ndio zilipaswa kufanya hayo maendeleo. Alafu mtu anakwambia tuichague CCM. Lazima tuambizane ukweli, mbavu kabisa. Bajeti ya kilimo peke yake kwa mwaka huu imetengewa trilioni 1.2. Alafu bajeti ya viburudisho kwa viongozi na samani za kwenye ofisi, yaani viburudisho na maanisha chai, mandazi na vile vitu vya kuzunguka na meza vya wakuu wa wilaya, mikoa na mawaziri, wametenga trilioni 1.9. Alafu mnasema mna viongozi nyie, mna madarali majizi haya. Ulifikiri yale ni CCM? Yale sio CCM. Ndio maana yanahangaika kukata wapinzani, yanahofia upinzani ukishinda ataishia jela, maana ni majizi. CCM ni kichaka cha kuficha maovu yao, ndio maana yanatumia nguvu kubwa ya polisi, na mapolisi ndugu zangu yanatumika tu kijinga. Uniform imeisha, buti limeisha, nyumba yenyewe unakaa inavuja, mliopanga huko wakati mwingine mnadaiwa kodi, alafu kwenye uchaguzi mnakuja kutuletea jamu. Safari tutaanza na nyie, pumbavu kabisa. Mtuache tupiganie taifa hili ili rasilimali zilizopo zimnufaishe kila mtu. Tunahitaji watoto wapate elimu bora, sio bora elimu. Tunahitaji wananchi wetu wapate maji. Mambo ya kijinga kabisa yamezoeleka katika taifa hili. Mambo ya sasa naomba tuzungumze jambo moja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimepita hapa nimeambiwa kulikuwa kuna wenye viti. Piteni wote hapa wenye viti. Wenye viti wa mamlaka mji mdogo si wote piteni hapa mnaogombea. Nenda nenda, songeni songeni. Jamani, mnaona hawa? Nyewe wenye viti nazungumza na nyie. Hii kazi ni ngumu. Moja ya masharti ya Chadema ni kuwa tayari kwa lolote, kuwapigania wananchi, kuwatetea wananchi. Nyie ni marufuku kupata maagizo kutoka juu. Mnanielewa vizuri?
Watu wakupigia kura alafu sema mimi nimepata maagizo kutoka juu kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni nani? Mkuu wa wilaya ameletwa kwa barua hapa.
Tujipange wenyewe.
Si tunaelewana? Unawajibika kwa wananchi, ndio kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Hakuna cha mkuu wa wilaya wala nani, mtu ameletwa kwa barua tu moja. Mtu ambaye naweza nikimtikiza tu leo, kesho amehamishwa. Tunaelewana? Yaani leo tunaweza kumtengenezea zengwe leo hapa DC, kesho mkakuta ametumbuliwa. Na kama anabisha aseme, kama kuna mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui RPC alete zengwe, nimtengenezee zengwe dogo. Mimi nilishaharibikiwa, kukuharibikia wewe mimi siwezi. Mimi hawa watu hawanitishi. Hawa waliniteka hapa, si walikuja na magari hapa. Walikuja pale kwa wakaniteka na magari na mabunduki, wakapiga marisasi, wakaenda kunitesa, wakanitupa kule wapi kule Mbeya vijijini, Inyala. Wakaona haitoshi, wakanipa kesi ya kusafirisha madawa ya kulevya. Na nikawaambia, Yesu alisema ukipigwa shavu la huku geuzia huku. Sasa mmeshapiga hii shavu, mtakutana na bomu, mwenda zake akaenda zake. Sasa na mimi namwambia huyu, wewe jifanye unaharibu uchaguzi. Ukiharibu uchaguzi wa serikali za mitaa, ukaharibu uchaguzi mkuu mwakani, wewe na 2026 tunakula kande, mje mniulize hapa. Na niwaonye, kama kuna wasimamizi wa uchaguzi mko hapa, I say, ngoja niwape kauli moja, naomba mninukuu, naomba muisikie. Wasimamizi wa uchaguzi muisikie na mrekodi, mpelekee na mkurugenzi ambaye hayupo hapa. Kumsamehe mwizi wa kura sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu, lakini kumkutanisha na Mungu ni kazi yetu wenyewe. Narudia tena, naomba nirudie tena, mimi ndio naitwa Mdude 7 mara 70 sumu ya nyigu. Narudia tena, kumsamehe mwizi wa kura sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu, lakini kumkutanisha na Mungu ni kazi yetu wenyewe. Sasa wewe jifanye wewe ndo kada ukaibe kura za watu wa Mlowo, utaenda kuzimu. Lazima tuheshimiane. Nyie viongozi wa serikali za mitaa, wenye vitu wangu, jambo la kwanza la Chadema ni kujitoa kwa ajili ya watu. Wenye viti, huu sio kwenda kutafuta fursa kama wenzenu. Mtu anakuja kuandikisha barua sio ya nani, leta hela ya muhuri. Leta. Chadema ni marufuku. Kama una kazi katafuta shamba. Unaogopa kulima, njoo uombe kazi hapa, hawa mama watakupata utembezage mahindi hapa. Hapa barua unatoa bure. Unaelewana? Mtu anahitaji barua, anahitaji muhuri, ni bure. Hayo ndio masharti ya Chadema. Sawa? Haya, jambo la pili ni michango. Ni marufuku wewe unakaa na mtendaji huko, si wewe si takataka gani? Mnajadiliana hapa 20,000 20,000 au 10,000 10,000. Marufuku. Kukitokea vikao huko vinahusu michango, unaambia ngoja nikaite wana kitongoji tujadiliane. Mkiitisha mchango hapa, mkikubaliana na wana kitongoji, kama ni bukubuku unawaambia kule, oya, si kule ni bukubuku.